Mmekuja sana kwa sababu mlikula mikate mkashiba. Hata leo nitapiga miujiza ya mikate. Haleluya! Watu wakule, lakini mpaka hii Biblia, neno la Bwana, God is good. Tukaambiwa ni mkate ili watu waikubali. Haleluya! Wakati watu waliambiwa mkate wa uzima, sasa Yesu alikuwa wa mikate. Haleluya! Lazima tusikie huyu mkate wa uzima utatupeleka namna gani. Kwanza nishukuru madhabahu hii, mchungaji, God bless you kwa sababu ya unyenyekevu wako. Si kawaida kutana na mtu wa Mungu mnyenyekevu. Umeniondokea madhabahu yako, kaniambia wewe ni wewe sasa uko katika madhabahu. Na kuna kitu moja mimi huanga kinaniuma kuona mchungaji wa Mungu na mafuta ya Mungu akiwa mbali na madhabahu. Pigeni Yesu makofi. Ni kwa sababu anakubali. Naona hapa tu ni pembamba. Tunaomba Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo awatoe mahali hapa, awapeleke mahali penu. Bwana asifiwe sana. Kana tiguo, tuombe Mungu awapeleke mahali penu, mahali mlikuwa mnataka kwenda pakachukuliwa, hapakuwa kwenu, hapo si kwenu, ni kwa mũthigiti, ni kwa maũndũ macio, lakini kwanyu ni mũgũthiĩ. Bwana asifiwe. Kwenu mtaenda. Unajua wakati tunapata mahali pakubwa watu wanakuja. Sasa unasema watu hawakuja kanisa, wanakuja wakae wapi? Si Mungu anawaambia kaeni tu, kwa sababu hata mkienda pale hakuna kiti. Bwana apewe sifa. Hebu niambieni kama amekuja, hata apostle kama alikuwa ameita watu, hata alikuwa napigia ameita watu, utakuta watu horo mzima. Kwa harambee yake. Wewe mchungaji, wewe ni mtu wa maoni. Pigeni huyo mchungaji apostle makofi mazuri jamani. Kwa hivyo nilikuwa nataka kumshukuru mchungaji wenu, nimwambie abarikiwe. Pastor Kevin, God bless you sana. Niko na kijana Kevin, wewe siwezi sahau sana. Kwa kijana yangu ya pili ni Kevin. Mimi ni mzee. Kwanza niwaambie mimi ni mzee. Niko karibu kuitwa guka. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu niko na watoto wakubwa, niko na familia, niko na bibi yangu. God is good, bibi ambaye nampenda. Na ni mmoja tu. Bwana asifiwe sana. Sijafanikiwa kuwa na wawili ama watatu. Hapana. Mungu alinijalia huyo mmoja. Na sitasema kama wachungaji wengine. Na usiwe hivyo. Ati niko na bibi yangu mmoja uwe anajulikana. Kwa hivyo kuna wengine ambao hawajulikani. Unajua kuna watu wamezoea kusema hivi. Tuseme ukweli, tuseme ukweli. Mimi niko na bibi moja. Wewe ulisema uko na bibi. Kwanza wale wachungaji wangu mnaniangusha. Wewe nilisikia nilikuwa nimekaa hapa. Ulimaliza na hukusema uko na mtu. Kwa nini nataka mwingine hapa? Bwana asifiwe sana. Haleluya, hakusema na ako naye. Hey, msimamishe, msimamishe. Hey. Unajua kuna watu wanajichanganya bwana. Unaweza enda kanisani kuhubiri vizuri na uketi, lakini kuna kijana pale na huyo madam wa kiremba ako sawa. Mkitoka pale uanze kuchokozewa nani? Mke wako. Nampenda sana, ni mchungaji wangu kutoka Mwihoko, nabii wa Mungu wetu Nzaela, God bless you. Mama Wangesi kutoka Githurai 44 ni watu wangu hawa. Nimekuja na wao wakasema, baba, tutakupeleka mahali unaenda. Nikakuta watu wengine wakilia, wakasema hai, na wanasema leo ni siku gani? Father's Day, ni siku ya baba, na baba ametorokea watoto. Hebu mpigieni makofi. Hata kama ni siku ya baba, nimekuja kwa watoto wengine. Haleluya. Lakini watoto wako na baba yao.
Sio ni baba yenu? Sio ni baba yenu? Mimi ni guka. Kama yeye ni baba, mimi nitaitwa baba. Mimi nitaitwaje? Na leo sio siku ya guka. Leo ni siku ya baba. Nimetoka Gatanga, mahali kunaitwa Ngirwana. Kuna watu wa Gatanga hapa? Kuna watu wanajua Gatanga? Ama unasikiaga Gatanga? Kwa waimbaji huko ndio uimbaji umejaa. Haleluya. Mahali mnasikia baba na mama wako saa hii wanasuguka, huko ndio kwetu. Gatanga, Murang'a. Nashiriki na kanisa hii inajiita ama inaitwa Revelation of Holy Christ Church. Mimi ndio askofu wao, hakuna mwingine ako na hapo juu. Tuko na branch zingine. Amen. Wakati wa ordination ya mchungaji Pastor Senior, kaona mtu na nikajaribu kujiangalia. Nikasema huyu apostle amebarikiwa na mwili. Huyu jamaa amebarikiwa. Pigeni makofi. Na roho yangu ikampenda tu. Amen. Simjui, hatujawahi patana, lakini siku hiyo moja tu Sunday ikanifanya nimjue. Nimeitwa na watu wengi, nimekaribishwa na wengi, lakini siendangi hivyo. Lakini huyu sijui ni nini alinipatia. Akaniambia, "Bishop, kuja na ukuja ukiwa huru maji." Nikamwambia, "Natigongo na nati kuruta wa. Kuja, ukuja ukiwa hivyo."
Amen.
Kamwambia tu nitakuja kwa sababu ya Bwana, na ndio maana niko hapa. Nilisikia mliongeleshwa na mchungaji wenu, hata kama sikuwa nimefika, kuhusu dhambi. Dhambi ndio inaua. Hakuna kitu kingine kinaleta mauti, ni dhambi. Maana wakati Adam na Eve walitenda dhambi, walifukushwa kwa saba na makirirwo gikuũ, wakaahidiwa kufa. Dhambi ndio inaleta mauti. Kama mlikuwa mnanelewa kuhusu dhambi, na mchungaji akawaambia wacheni dhambi, maana dhambi inaleta kifo.
Amen. Amen.
Dhambi inaleta kifo ya kimwili na inaleta kifo ya kiroho.
Amen.
Maana mtu wa Mungu akitenda dhambi huwa anakufa, anaangamia kiroho.
Amen.
God is good.
All the time.
And all the time.
God is good.
Niwaambie kitu moja. Mungu ni Mungu. Haleluya.
Amen.
Roho ni Mungu. Yesu ni Mungu.
Amen.
Wakiwa watatu ni Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Wewe ni mwana wa nani? Wengine hawasemi. Kwani hapa kuna wana wa nani? Wana ule tunamwitaga aje ule wa pande ile ingine opposition? Serikali ile ingine. Unajua kuna shetani na kuna Mungu. Nani alijaribu kukalia kiti ya Mungu? Si ni Shetani?
Yeah.
Shetani ni mkubwa sana katika ulimwengu wa hapa na wa huko, kwa sababu alitamani kukalia kiti cha Mwenyezi Mungu.
Amen. Amen.
Akatenda, hiyo ilikuwa dhambi, na Mungu akamfukuza mbinguni. Wacheni niwaambie, umesema ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu, mnapelekana na Mungu kila wakati, usinidanganye. Ongea tu kweli ukiwa church. Ukiamka asubuhi mko na Mungu? Niambieni ukweli. Na ukiona watu wakinyamaza, huanga wanamwacha tu kidogo. Mnapelekanaga na Mungu? Ukiamka tuko na Mungu. Ukitembea mko na Mungu. Mnapelekanaga? Sema ukweli. Hampelekanagi, ndio mmenyamaza. Kwa sababu kama ni mama hapa, asubuhi lazima aletwe juu na watoto. Na si kupenda kwa mtoto, ni shetani ameingia ndani ya mtoto akusumbue, umuite punda wewe. Umemtusi mtoto ama ng'ombe hii. Na wamama huwa wana makelele sana asubuhi. Na si kupenda kwao, ni watoto. Lakini ni vizuri tujifunze kupelekana na Mungu kama tunataka kubarikiwa.
Kuwe na fellowship ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? Ngwatanĩro. Lakini kuna watu hawakuwagi fellowship na Mungu, lakini ni wa Mungu. Mnielewe. Kuna watu hawakuwagi fellowship na Mungu, lakini ni wa Mungu. Si wewe ni mtoto wa baba yako? Sasa baba hasa mzazi. Kuna wakati mtu ama mtu anakasirika, anaenda anaondokea baba yake na anaenda mbali. Wewe ni mtoto wa baba yako, lakini hamuko na fellowship. Amen. Mwana mpotevu alidai mali yake, kachukua mali yake, akapewa mali yake yo, na akaenda kufanya alifanya nini? Alimwaga pesa zake na kutenda dhambi, mambo mabaya. Lakini huyo mtoto alikuwa anaitanishwa na nani? Hata kama alipatiwa mali yake yote akaambiwa enda, alikuwa mtoto wa nani? Wa yule baba, si ndio? Lakini hawakuwa na fellowship, ngwatanĩro hawakuwa nayo kwa sababu ni mtoto alikuwa bali na alienda. Lakini kuna wakati mmoja mtoto alirudi kwa baba yake, kwa sababu alikuwa mtoto wa baba. Baba akamkaribisha na akamuita, akamchinjia, magĩcokia ngwatanĩro. Nataka urudishe fellowship yako na Mungu, uache dhambi, uache dhambi, usimame na Mungu. Nataka tuende katika Biblia, na tukienda pale katika Biblia huanga tunasema hii ni safari tunaenda ya mbinguni, ama hii ni safari ya kwenda wapi? Nĩtwarie nado, tuongee na watu walio hapa ndani. Tuko katika safari ya kwenda wapi? Si ndio? Tunaenda safari, lakini safari tunaenda lazima tuwe watakatifu, watu wasafi, tuweze kwenda safari. Kama vile nilioga asubuhi na kila mtu akaoga asubuhi na akavaa mavazi mazuri akajipaka mafuta, kwa sababu tulikuwa tumepanga safari. Hivyo hivyo kiroho, kwa sababu tuko katika safari ya kwenda mbinguni, lazima tusafike. Kuna mambo mengi Mungu amesema kuhusu dhambi, uselati, kuchengenya wenzako, kutukanana, ni mengi. Amen. Hiyo yote tuache. Mtu wa Mungu akasema ya kwamba tutafunguliwa leo. Ambia mwenzako kama umefungwa utafunguliwa. Na tutatangaza hapa kama kuna kitu kilifunga hii kanisa kitaondoka kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, ili kanisa ipanuke. Haleluya! Kwa sababu muko na mtu wa Mungu, mtu amebarikiwa kiroho. Na nimempenda. Ukisikia nikisema nikipenda mtu, mimi huwa napenda kabisa. Kwa sababu kitu ya kwanza mimi napenda ni maombi. Tangu wakati niingia hapa, maombi, maombi. Hiyo ndio kitu mimi huwa kinanifurahisha. Kuomba. Na akasema kitu kingine, watu wa Mungu. Na hii kitu huwa nasema kila wakati kwa church yangu. Amen. Anawaambia kujeni saa 3, mnakuja saa 4 ama saa 5. Mchungaji kama nginya agakua ngoro. Mungu mpaka anajiuliza, kweli sikuwa nimeitwa? Sasa kuna kitu moja unaweza jiuliza. Kwani mimi ndio nilijiita? Kwa sababu unaangalia tu watu hawajali. Nimesikia tu. Anasema bahasha full. Imagine mpaka bahasha zote kama 20 ama 100 zinawekwa hapa na mnakuangalia tu hivi bahasha. Bwana asifiwe sana. Kwani huwa anakulanga wapi? Na ndio watu wakatuita panya. Na nilikuwa nashindwa. Mnafikiria panya ya kanisa ni nani? Tembea kanitha ĩrĩa ya kanitha. Gũkũ nĩkĩ kwĩna kĩo pie kĩrĩa ndĩgũkua. Kama panya inakulaga kanisa, panya ya kanisa, hii kanisa, hii panya itakula nini? Si mlete chakula, mahindi, viazi, panya ipate kitu ya kukula at least. Mbea kanitha ĩrĩa kanitha ya mũciĩ ĩrĩa mũciĩ. Lazima tusimame na mchungaji. Hii fungu ambayo unatoa hapa, unaleta hapa, mchungaji anapata kitu ya kukula.
Na watu wanakuanga na vita. Akionekana tena na kagari ama kasuti, hii ni ile tunatoa mwagani. Na hiyo hata ikihesabiwa hapa, hata kiatu tu haiwezi fika. Naongeleza kabisa. Kama mnataka kufunguliwa, hamwezi funguliwa bure. Lazima mjitolee, mjipange kama unataka kufunguliwa, kama unataka pesa. Utalia pesa, utalia. Utapata wapi wewe? Na ukipata yako ni yako, unaenda unanunua nyama kilo 1. Unasahau kuna baba. Kwanza leo ni siku ya baba. Tuone kama baba utapata kitu. Amen. Si ndio? Ni kweli, wacha tuseme ukweli. Ni vizuri kutoa kama unataka kubarikiwa. Kanisa hili na waomba tafadhali, mimi ngoragwo gĩcagi. Mimi nakuaga gĩcagi. Na nĩndutĩte na uwe Nairobi. Ona ndĩrĩ kuma. God is good. Huyu ako Nairobi na tumbo yake bado iko ndani. Nataka kusema nimekaa hapa sana. Haha. Nilikuwa nakaa kwa hii njia pale mbele. Kazini yangu alikuwa anauza hizi takataka hizi na izangwa hizo mavitu pale juu. Hizo za skelebu pale tulikuwa tunamuita Waya. Hata huko alikuwa anajulikana sana hapa. Ama Muigai kama mimi. Mimi naitwa nilisema wewe jina? Sawa Muigai, na watu wa Njoroge kana wa Kenyatta. Naitwa Muigai Mambo. Ndio nikasema nikaitwa Bishop Mambo. Nimekaa hapa sana. Na sikuwa nimeokoka. Lakini nimerudi hapa nikiwa bishop. Pigeni Bwana makofi sana. Sikuwa ninamjua Mungu. Gũkũ ndoka goca ngiri wako inya. God is good. Nilikuwa mwizi. Kadari mwega. Gũkũ nĩndahĩtũkaga ndacemania nawe mpaka tu. Pia. Nikakaa hapa, nikakaa hapa, nikaenda Kiamaiko. Nikakaa Kiamaiko sana, Huruma. Kokote nimekaa. Ilikuwa njia yangu kwenda mpaka Kayole kusumbua watu. Lakini poleni, niliokoka.
Amen.
Sasa hii mimi ni mwizi wa mioyo. Na inyang'anya kwa shetani. Haleluya! Tokeni kwa shetani. Oh my God. Tuende mbinguni. Gũtirĩ mũhonoki, gũtirĩ mũhonoki mũhunjia mwega. Ona ũyũ wanyu mũngĩtuĩria ndarĩ mwega. Gũtirĩ mũhunjia mwega umaga hega. Na ndio sikukufa. Najua ya kwamba siku yenye ningekufa watu wangu wenye tulikuwa na wao huko Mathare North wote walikufa. Lakini hiyo siku nikaokolewa na Mungu. Mimi ndio nilibakia. Bwana asifiwe sana. Mwaka wa 1998 wakati wa ile bomb blast na El Nino, nikapiga magoti nikaokoka mpaka saa hii. Bwana asifiwe. Mungu akaniokoa. Na nikio maandiko inasema ya kwamba Mungu hafurahii kifo cha mwenye dhambi. Ngai ndangĩetĩkĩrire ngue ndĩ mũici. No rĩu honoke biũ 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 no thiĩ. Bwana asifiwe. Haya, kuna mtu mmoja nataka kumuongelelea. Yohana 9. Yohana 9. Hii yangu ni ya Kikuyu. Si namwambia mimi mtu wa Gĩcagi. Aigua ngĩaria Gĩthweri. Ile wa Gĩcagi. Amen. Si nyinyi wote ni Waswahili. Nani asikiagi Kikuyu hapa? Mimi napenda kuchanganya. Kai, wote mwi Gikuyu. Mnasikiaga Kikuyu wote? Ndio ninashangaa. Nĩguo ndĩgũthire na kĩnyamũ gĩkĩ. Ninajua hapa tuko na Pastor Kevin, tuko na wengine. Watu wote si wa Kikuyu. Lazima tuongee lugha. Nani atanisomea hii lugha ya Kiswahili? Nisomee tu. Sitaenda bana, naenda kidogo tu.
Tusikie mtu mmoja alikuwa amefungwa tangu kuzaliwa kwake.
Yohana ngapi?
9 tu.
Kitabu ni Yohana Mtakatifu 9, tuanzilie hapo 1. Biblia inasema hivi: hata alipokuwa akipita alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu.
Hapo fikisha hapo.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu wa takatifu, naomba kwa ajili ya neno lako takatifu. Asante Bwana, ni kwa sababu wewe ni mwaminifu. Hili neno nikilinena, Mungu kalibariki na ukabariki watu wako wakaweze kulishika Bwana, na likaweze kuwabariki katika jina la Yesu Kristo nimeomba, nimeamini. Amen. Biblia inasema ya kwamba kuna mtu mmoja alizaliwa akiwa kipofu. Maandiko ikasema ya kwamba Yesu alikuwa akipita. Wakati Yesu alikuwa akipita kwa mji fulani, akamwona mtu kipofu. Huyo mtu alikuwa anafanya nini? Amen. Alikuwa anafanya nini? Alikuwa anaomba pesa. Ama si kuomba, alikuwa anaombaomba. Yesu akamtazama, akamrehemu, akasikia tu huruma nyingi. Mitume wakaulizana, nani alitenda dhambi ndio huyu azaliwe akiwa kipofu? Lakini Yesu akasema, kwenye mtu hakutenda dhambi. Kweli angetenda dhambi akiwa ndani ya tumbo ya mama yake? Haleluya! Na ndio wakauliza, ni yeye ama ni wazazi? Yesu akasema hata si wazazi wake walitenda dhambi, ilikuwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu azaliwe akiwa kipofu ili kazi yake ifanye nini? Haleluya! Pigia Yesu makofi. Kuna wakati tunajikuta katika shida, tunaanza kulalamika na kuuliza maswali mingi. Ni kwa nini tunapitia hii shida? Ni kwa nini tunapitia hii mateso? Haleluya! Ni kwa nini tunapitia ugonjwa huu? Ni kwa nini tunaumia? Si kwa sababu ya dhambi zako, si kwa sababu ya wazazi. Tunaenda na unakuta watu wengine wanaambiwa ya kwamba wazazi wako walikulaani ukazaliwa ukiwa na shida. Unaenda unakuta wengine wanakuambia ulifungwa na ukoo wa kwenu. Kuna kitu mitume walikuwa wanataka kusikia kwa Yesu, wasikia huyo mtu kama ni uchawi ulifanya akuwe kipofu. Walikuwa wanataka kusikia ni nani ama ni nani alimfunga huyu mtu akazaliwa kipofu. Lakini Yesu alikuwa mwenye hekima, hangesema ni nani. Hebu mkienda pale msikie ule mtu wa Bethsaida pale, ule kiwete, si ni hapo tano 38 years alikuwa na shida ya ugonjwa. Bwana apewe sifa. 38 years alikuwa kiwete, na kuna maswali watu waliulizana, huyu mtu 38 years akiwa pale, kwani nani alimlaani? Lakini Yesu alikuwa na kitu kimoja, unataka kufanyiwa nini? Kutendewa nini? Leo, haleluya, kuna kitu wewe utatendewa. Hata hatutaki kujua nani alikuroga. Bwana asifiwe. Hatutaki kujua ulirogwa na nani. Hatutaki kujua ni nani alikuletea hii laana. Tunajua ya kwamba Yesu amefika mahali hapa na Yesu atakufungua kwa sababu amekuja. Haleluya! Huyu mtu hakuwa amekosea mtu. Amen. Huyu mtu hakuwa ametenda dhambi, wazazi wake walikuwa sawa. Kulikuwa na purpose, kulikuwa na sababu yake. Kuna mama alikuwa analia, alikuwa anahudumiwa na dada, sijui alienda wapi, ni huyu.
Sijui alikuwa ati anajiuliza nitaenda. Ni huyo. Unajua mama, nikwambie mama, kuna mahali mnafikanga kwa sababu ya subua subua. Mnasumbuliwa sana na vita inakuwa kubwa kwa mama. Poleni wamama ambaye mko na wazee ambaye hawajaokoka. Ombeeni wazee wenu. Kienda kulala, kwanza ujifanye umeng'orota. Sikia huyo mzee na yeye ameanza sasa, wewe amka. Jifanye kama unajigeuza. Wekelea mkono. Sasa anza kuomba kimoyomoyo. Unajua kuna wengine wanakuwa shida, Mwathani ndakuhoya horerie ngome, kwa sababu hii ni shetani, hilo ni ngoma, si shetani, ni bwana yako, lakini kuna ile shetani iko ndani. Ni vizuri kwa sababu unainenea shetani ngome wewe ambaye umeingia ndani ya huyu mume wangu, ubaya ni amke asikie. Hiyo ndio shida kubwa, akutane na mdomo komeno. Hata taka kujua kama ni yeye ulikuwa unaita shetani ama ni ile shetani iko ndani yake. Ndio maana ninasema omba kimoyomoyo. Ukimwombea asubuhi yake atakuwa mzee. God is good. Atakuwa Bwana. Ile shetani ambayo imekaa pale itaondoka. Yale ya kuita my dear. Hata kuita my dear asubuhi sio sweetie. Kwanza umechanganyikiwe ati. Sweetie. Leo nataka nikukujie na nini? Sikia. Ni kwa sababu ya maombi yako. Yesu akafanya kazi kubwa kwa sababu ya huyu mtu. Ukisoma maandiko, Mungu ekile alifanya nini? Alienda kwa matope, alitema mate chini. Amen. Haleluya. Akaenda pale kwa mchanga, kasikanisha mchanga na mate ikawa matope. Haleluya. Akampaka yule kipofu. Watu wengi wakashangaa, wakashindwa, huyu anafanya nini? God is good. Alimwambia aje, enenda ukaoge. Kwa kisima gani? Siloamu. Huyo mtu akapata kuona. Wewe ndio kindu kingi unabatara. Si kazi kubwa. Hai, hapana. Wewe si uko na macho? God is good. Kwani wewe unahitaji nini? Kitu kidogo tu katika maisha yako ukafunguliwe. Tunalia lia shida na umasikini. Lakini wacha nikwambie kitu moja. Unapofunguliwa kuna maadui huanga wanainuka. Wakati tu wacheni, si huyu mchungaji mko hapa kwa hii nyumba hii, kwa sababu Mungu amekuja na mtafunguliwa. Hebu endeni mpate kiwanja kubwa na mjenge kanisa kubwa, mtasikia ile vita itakuwa hapo. Na ni Mungu tu. Wameanza kuabudu shetani. Huyo mtu huyo sio wa ukweli. Kweli ukweli ni kukua na kanisa kadogo. Hiyo ndio ukweli. Ukweli ni wewe uende na nduthi, si gari. Ukweli ni huyu mchungaji aende akiomba sadaka kwa barabara. Akifunguliwa amefunguliwa na utajiri utakuja, kwa sababu Bwana ako na utajiri. Huyu kijana alisema ya kwamba mimi nilikuwa kipofu na sasa mimi ninaona. Sitaki kujua huyo mtu alikuwa mwenye dhambi, sitaki kujua huyo mtu alikuwa nani. Mimi ninaona. Ninaamini utatoka hapa na ushuhuda. Na ukiambiwa huyo pasta wenu huyo, unajua kuna wengine nako pasta kenu yako kachunge sana ni kasetani. Toa ushuhuda, mwambie nilienda kwa hiyo kanisa, kwa huyo mchungaji, nilikuwa sina kitu, sasa niko nayo. Sitaki kujua kama ni wa shetani. Mimi sitaki kujua hiyo maneno mnaniambia. Mimi ninajua ya kwamba sikuwa na kitu na sasa niko na kitu.
Haleluya! Kwa sababu utabarikiwa, nyinyi mtabarikiwa, na ninasema tena. Amen. Si mnataka mfunguliwe na mbarikiwe? Lazima na nyinyi msimame vile mliambiwa na mchungaji. Tunasema huyu mchungaji, wacheni nimtumie kwa sababu niko hapa. Mchungaji, nikuuliza, utajiri ndio umekuleta hapa? Hapa kwa hii nyumba sio utajiri. Kama ni utajiri haungekuwa hapa. Na mjue si utajiri. Ingĩoya kĩondo gĩkĩ, nichukue hii chondo, niangalie muwe hodhani. Labda iwezi kufikisha kwake. Mjue ni kuitwa ameitwa ili awasaidie waliofungwa wafunguliwe, wale ambaye hawana macho wakuwe na macho wapate kuona, wale ambaye ni masikini watajirike. Ona kama we athĩna igie gũtonga. Nĩ Yesu ũrekaga. Yesu, ni kazi ya Yesu ilinishangaza. Yaani Yesu alikuwa anasema mimi sina hata kanyumba, hata sina mahali, na yeye ndiye mwenye utajiri. Haleluya! Lakini mitume na wengine walikuwa wanaenda wanalala kwa manyumba zao vizuri. Amen. Si utajiri. Tafadhali sikieni mtu wa Mungu muone kama hamtabarikiwa. Na pia watu wa kwangu Gĩcagi, mimi si utajiri unileta Gĩcagi. Hapa ni hapa huko kwenda angalia hapa kuna Mungu. Hiyo chondo labda hakuna makoi. Nikana utikapete kaigana. Wakati nilianza huduma ya Gĩcagi, wacheni niwaambie, watu walikuwa wamefungwa Bwana. Yaani wengine walikuwa wanaambiana tutaenda huduma kwa Muigai. Mimi najulikana sana. Kila nikaenda na huko. Muigai ndio kaine nabii. Unajua yule mnafiki na huyo mtu. Wachana leo. Wanasema fanya hivi. Ukienda kwa Muigai hata ukiwa na 10 hakiwezi ulizwa. Atakuhudumia. Ndio alikuwa anasema wacha makoi, makomi. Wacha iharibu mfuko yako. Bwana asifiwe sana. Nikauliza Mungu, uliniita nipeangwe makoi? Yaani mtu akinunua sukari ile 10 imebaki, hiyo ni ya kwenda kesho huduma. Nikamwambia hapana Mungu, hapana. Lakini Mungu akaniambia bado nimekuta hapo hapo. Hautatoka hapo mpaka watu wangu wafunguliwe watajirike. Bwana apewe sifa. Na Mungu akasema ya kwamba wafungue wapate pesa, watie kukuhewa makoi. Nimehubiri hapo sasa, mahali niko sasa niko na miaka 15. Gĩcagi, si Nairobi. Na huko niko na makanisa na kwingine, lakini ni mimi hapo, huyu anajua hapo. Mungu apewe sifa. Nimewaombea, nimewaombea, wamefunguliwa. Chondo changu na Gĩcagi huwezi pata 10. Hiyo labda wawili watatu wenye wako chini ya 50. Bwana asifiwe sana. Katika fungu hawakuwa wanajua bahasa ni nini hii. Sasa wanapakaga laini. Na ni Gĩcagi. Acha kusema, acha kucheza na Gĩcagi. Tauza madizi mbili. Akuje atoe fungu la 10. Sasa hivi nikabarikiwa nikiwa hapo. Nikitoka nikienda Gĩcagi sikuwa na tumbo. Nilikuwa nimekonda. Nilikuwa 1 minus 0. 1 GB. Hungenichuna. Hii mguu ilikuwa kama bao. Mnasikiaga bao? Ile bao, hii mguu ilikuwa imekauka. Tukutane na wewe tu ugongwe hii na hii. Nasikia kama ni chuma. Kwa sababu hata kanyama hakukuwa. Lakini nikaomba na watu wangu nikawaambia mtafunguliwa. Na ninakumbuka siku yenye niliomba, hebu acha niwaambie, niliomba hii. Ona niguo na hii maandiko ndio nilisoma. Hii. Kuhusu mtu ambaye alifunguliwa na Mungu. Na Yesu Kristo akapata kuona. Unajua kama hauna macho huwezi pata utajiri. Si wewe ni mtu wa kuomba? Haleluya! Kama hauna macho huwezi tembea, no unyitirwo ũguo kuonio njĩra. Na no ũhĩtithio. Si ndio? Apostle.
Hakuna kitu kizuri kama macho. Na ndio nasema hapa watu wafunguliwe macho waone ni nini na nini kwa. Unajua hawaoni. Usione tu kipofu, usione mambo ya ile kipofu ati hii. Funguliwa macho ya kiroho. Uone ni nini. Upate kufunguliwa leo. Na ukifunguka macho hautaenda kuomba tena. Ukifunguka macho hautakuwa masikini tena. Ukifunguka macho biashara yako sasa itakuwa imepanuka kwa sababu unaona machungwa mazuri ukinunua. Sasa hivi ukienda Gikomba unafanyaga unapewa. Na hiyo ni iko sawa. No hayo rĩthiĩ kwenderia kwa sababu haukuwa unaona, umedanganywa. Hiyo matunda yote ni mbaya, inakupeleka hasara. Na ukiwa na macho, hii ni matunda mzuri, hii ni matunda mzuri, unatajirika. Na ukitajirika sasa, ukianza kufunga macho, mali ikianza kukuja, watu wataanza kusema huyo mtu ameanza kuabudu masetani. Setani hana kitu, setani hana utajiri, lakini utajiri uko na Mungu. Wacha nikwambie kanisa, sasa hii ukibarikiwa na ukitajirika, usiwe na wasiwasi, kwa sababu kuna watu wanaanza kupata pesa wanaanza kusema kama huyu si wa kawaida, kwa sababu tutaomba utajiuliza, ai, huyo mtu alikuwa wa kawaida. Kwa nini pesa? Pesa. Nianza kupata pesa tu. Lakini gũtirĩ mũndũ wonaga mbia, hakuna mtu anaonaga pesa anakumbuka hata kurudi nyuma. Lakini mkibarikiwa, mkifunguliwa leo hii, anzeni kusimama na madhabahu hii. Kama mnataka kubarikiwa, simameni na wachungaji wenu na Mungu atawabariki. Nikimalizia, nataka kusema hivi. Huyu mtu wakati alifunguliwa macho, ukisoma, si kusoma hiyo maandiko yote, kuna watu walianza kuulizana, walikuwa Farisayo, wakamkuta, wewe ni wewe ulikuwa kipofu, ni wewe ulikuwa masikini, kwa nini umetajirika? Sikia maswali, kwa nini unaona? Nani alikwambia uone wewe? Na tulikuwa tunataka ukae kipofu. Wewe kwa nini uliona? Hiyo macho ulifunguka kwa nini? Sikia watu. Kwa nini? Walianza kuuliza kwa nini? Alijibu nini? Mimi nilikutana na mtu akatema mate chini, kanipaka matope, kaniambia nikaoge, nikapata kuona. Mimi simjui. Mimi simjui. Haya, hawakutoseka na huyu kwa sababu waliona ni kama brother huyu, huyu ni brother yake, wacha tukute wazazi. Wewe mzazi, kwa nini aliona? Ni nani huyu kwako? Aliuliza ni nani? Ni yeye ulizaa akiwa kipofu. Kwa nini aliona? Wakarudi tena. Uliona kwa nini? Na ndio nakutaka watu hata kwa serikali, ulitoa utajiri wapi wewe? Kwa nini ulitajirika na wewe tulikuwa tunataka kuwe masikini? Na utaulizwa kwa nini umenunua gari? Kwa nini umetoa wapi hiyo pesa? Ũcio atigire amerire mpaka yeye mwenyewe akasema hata nyinyi mnanisumbua. Nawaambia kitu ya kwanza, mimi sikuwa ninaona, nilikutana na mtu yeye akatema mate chini, akanipaka matope, akaniambia nikaoge, nikaone. Kwa nini alikuponya? Na huyo ni mwenye dhambi. Mundu mwaganu agĩkonya nĩkĩ? Sitaki kujua kama ni mwenye dhambi. Mimi nilikuwa sioni na sasa ninaona. Pigieni Bwana makofi Jehova. Sitaki kujua maswali yenu, sitaki. Sikuwa naona, kwa nini hamkuwa mmenisaidia? Yeye amenisaidia, nimepata kuona, mnakuja kuniambia nini? Mtu akikukuta akikwambia unasomaga wapi, mwambie ninasomaga pale kwa yule mchungaji Pastor David. Kwa nini unasomaga kwa Pastor David na huyo sio mzuri?
Muulize, kweli wewe unasikia vizuri kichwa yako? Sasa unaniambia si mzuri, wewe unamjua. Mimi ninajua nikienda hapa naenda ninakula, ninashiba, naenda nyumbani nikiwa nimeshiba. Sitaki kujua haya mengine, sitaki kuyajua. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũtoĩ gũcokia, nyinyi hamjui kujibu watu. Lakini ukikutana na mtu mchungaji wako anapigwa nayo unakaa chini, kaini tumugobe. Hata mimi namuonaga tu. Kwanza akikaa pale namuonaga tu hivi. Nampimia tu hivi, huwa namuonea hiki. Kwanza vyenye anaangaliaga ule, unaona ule mchana alikuja kwa ile kanisa yetu. Huyo mchungaji vyenye anamwangalia hivi jicho, naona hapa itamea kitu. Si wakati wa kupiga baba. Baba anakuaga mzuri kila wakati. Huyu hangepiga Yesu kwa sababu alimtendea mazuri. Kwa nini unapiga baba yako mwenye ambaye anakushughulikia kiroho? Wako rakiarĩrĩrwo ũkamwarĩrĩra. Tũgũthiĩ kũrĩ. God is good. Kwa sababu watu wanaangaliana sana. Katika kanisa kuna kuwaga na watu wa aina nyingi. Na yule anapimanisha tu. Nani anashughulikia pasta sana? Huyu ni wa soda. Hawa watu waangaliwe vizuri. Kwa nini analetaga soda? Kwa nini? Kwa nini analetaga tu soda yeye? Hii soda inaleta vita. Mchungaji tu kuletewa. Niwe. Kwa nini analetaga hapo inakuwaga? Mchungaji kidogo tu uchelewe kidogo na kuwe na fulani amechelewa kidogo. Aonekane ndio ametoka na wewe unatoka walipo. Walipo anafanya nini? Hiyo ni masomo. Si wakati wa kupiga mchungaji. Ni wakati wa kumuinua. Hata soda yako, kama hii soda ndio inakuaga shida, hata wewe lete yako. Mlete soda zijae hapa. Na maji. Thank you na ule soda. Barikiwe. Wala sijaifungua. Au singependa kukunywa, wengine wanaangalia na niko hapa mbele. Bali nikunywe kwa sababu hii ni maji. Nyinyi mko na bahati mnakunywa mkiangalia hivi. Bwana asifiwe sana. Lakini mimi nikiangalia hivi mpaka huyo mtoto vile hiyo soda inaenda. Anaendanisha nayo. Hiyo nitakunywa nikiwa nimejificha kidogo. Bwana asifiwe sana. Wacheni tufunguliwe, tutajirike, tubarikiwe. Tuache dhambi kama tunataka kumwona Mwenyezi Mungu. Si ndio kanisa? Nitokoro kama hayo, tutasimama vizuri. Tutatumika vizuri. Tutafanya kazi ya Bwana vizuri. Maana wakati huyu mzee ukisoma hiyo maandiko alifunguka, alimshukuru Mungu na kumsifu. Nataka kumalizia nikwambie, ukifunguliwa, ukipata pesa, tafadhali usisahau kumsifu Bwana. Usisahau kutumikia Bwana. Haleluya. Maana kuna watu wamefunguliwa kama vile mtumishi alikuwa anasema. Mtu anaweza kuona akisema hivyo, lakini hiyo wakati alikuwa nayo hautapata tena sana. Yeye alimaliza. Hata mimi ni nabii na sitafanya unabii hapa. Sikuwa nimeitwa hapa leo nikuje nianze. Hata mchungaji wenu aliniambia nichukue laini, nikamwambia hii hiyo sio kazi yangu. Pigeni makofi. Bwana. Niingie laini nasikiaga sichukuangi. Bwana asifiwe sana. Nikiwa na mtu ambaye anachukua laini. Haleluya. Sie ni mchungaji wenu, achukue awaambie. Hata kwangu kanisani niko na watu wanne wanachukuaga laini na siwezi. Hata wakikosa kukuja, ambia Yesu ni Bwana, watakuja kesho na kesho kutwa, kwa sababu hiyo kazi iko na wachungaji. God is good. Na ndio msione ameomba nimekuja mimi nichukue. Ni nzuri, iko sawa hiyo. Hata kama ni nani anakuja, huyo ako uko sawa.
Bwana asifiwe sana. Na kile unasemaga ni hivyo, kwa sababu wewe ndio umeteua. No njuke guku ndĩmahenie mũnabii atĩ aiga inyuothe mũrĩ tũ, aiga inyuothe muokĩra, si ndio? Mchungaji, siku moja peana tu. Eh. Ukuje nichukulia redi hapa, utasikia hawa watu wataka na huyo mtu ametuambu tukirire mikoma hiyo kanisa sitaenda tena. Amen. Kuna watu wanaharibu. Kuna mtu anaweza patia achukue laini hapa, kanisa ibomoke. Wewe ndiyo uko na control. Wewe ndiyo mnabii kubwa kwa hii kanisa. Hakuna nabii anaweza kuja juu yako. Bwana apewe sifa. Haleluya. Bwana asifiwe. Yaani yeye ndiyo nabii kubwa. Lakini sisi ni wana, sisi tumekuja na tuende. Na ile nabii alitoa walikubaliana, akamwambia niendelee, iendelee. Endelea, lakini hii wacheni watu wengine wanamwambia kidogo, msione kama ni yeye tu, si ndio? Na nyinyi siku moja mkitutembelea Kiwara, sitakuwa mpaka na hii sasa, nitakuwa na ile ya kazi. Haleluya! Ama mniite siku moja, pastor niite, usikie vile nakuaga eh. Lakini leo niliambiwa nitembee kuja na mkwajo, kwa sababu mimi ni kuka niwaombee baraka, sio maneno mingi, niongee neno kwa hili kanisa, alafu niende kwetu Gatanga. God is good. Mungu awapende. Mimi napenda watu wote, napenda kanisa. Haleluya. Napenda wachungaji, napenda manabii. Na hapa kuna manabii. Mchungaji, ufanye hiyo kazi kubwa kidogo, kwa sababu ukiona nimechukua hii fimbo nataka kumaliza mkwaju yangu. Nasema hivi, mchungaji, uombe watu wako. Okay, uombe watu wako, kwa sababu hapa uko na manabii na manabii wako wamefungwa. Waombee sana ili wakafunguke. Uko na wanabii wa nguvu sana katika hii kanisa, manabii powerful. Haleluya, uwaombee sana. Haleluya. Dada mwenye alikuwa anaambia masikasiriko ule, unaona ule dada huyu ambaye amenyoa. Hiyo Susan, anaitwa Susan.
Simama Susan. Susan, simama.
Yeah, huyo ni nabii. Umsaidie sana na maombi, umfungulize zaidi, atafanya kazi. Ama sio nabii? Si ndio? Afungulize na uombe kwa sababu zaidi, umwombee, umwombee sana. Yeah, umwombee na Mungu atamsaidia. Yes. Dada, hata huyu sitaki kufanya hiyo kazi, nataka kukuambia manabii wako huyu huyo dada pia ni nabii.